Sema mnajua nini wanangu? Mimi nimeamua nitoke kwanza, nimetoka huko home huko mpaka nimefika hapa. Nataka nishare na nyinyi. Sijui unanielewa. Na ushauri ambao mtakaonipa leo mimi katika maisha yangu sitokuja tena kuwaangusha. Sijui unanipata hapo. Shemeji yenu kama mnavyojua bana, au sio? Katika nini ya nyuma hapo, video ya nyuma hapo kama hujaiangalia angalia mwanamke mwenye gubu. Bwana, mimi kiukweli nampenda shemeji yenu. Sijui unanielewa. Lakini katika dakika za mwisho kila ninavyompenda, au sio? Anakuja kuniletea mazegele kila leo. Sawa, mimi leo nimeamka asubuhi mwenyewe nini, nataka niende zangu kazini. Nikajiandaa kila kitu, kanipigia pasi. Unaona hizi nywele zilivyokuwepo, zilichanwa hizo. Mimi kila kitu niko fresh. Akaniambia mume wangu basi wahi kazini. Mimi kweli nikatoka zangu pale home mdogo mdogo kama kawaida, si unajua? Mdogo mdogo nimefika zangu hadi jobu. Sawa, nimefika zangu jobu, ananipigia simu. Sawa, ananipigia simu. Mimi kupokea simu kwa kuonekana leo wife leo ameamka fresh, hebu ngoja nimsikilize kwanza. Anapokea anapiga ile simu rafiki zanguni, yani napokea ile simu ananiambia wahi nyumbani, wahi nyumbani, kuna mambo yanaingilia. Unajua ni zile simu za mshtuko zile, mpaka sikumuelewa anachokizungumza. Sawa? Mi pa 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 nikafika hadi home. Nafika home nakuta pale nyumbani kwenyewe hayupo. Sijui unanielewa? Yani ni mkasa wa kuhuzunisha. Sikiliza hadi mwisho hapo, alafu unishushie comment yako hapo nifanyaje. Sijui unanielewa. Ile nyumba ni kiukweli ya shemeji yenu. Sawa? Ile nyumba ambayo pale alikuwa ananinyanyasia nini ya shemeji yenu. Mimi ndo nimefika pale, si mkuti mtu. Sawa? Sasa kuna rafiki yake akaja akaniambia, kaka shemeji pole. Nikamwambia nini? Yaani kiukweli unapitia changamoto. Sasa unajua najikaza kiume. Niambie shemeji yako kuna shida gani? Maana yake simu aliyonipigia na nilipofika nyumbani hakuna kile kitu ambacho nimepigiwa simu nikakikuta. Sijui unanielewa. Kile kitu hakuna. Yaani zile simu na yeye mwenyewe sijamkuta. Kumbe bwana ametoka ameenda kwa mwanaume. Sijui unanielewa. Ameenda kwa mwanaume. Yule shoga yake aliyekuja mimi ananionyesha picha. Ananiambia hapa amejifanya amechanganyikiwa baada ya wewe kukupigia simu, ili mradi huko akafanya mambo yake ili wewe ukirudi usije ukamuuliza. Oa. Sasa kitu iko mimi sikijadili sana. Kitu kinachoniuma zaidi, ana mimba yangu. Sijui unanielewa. Ana mimba yangu. Na hii mimba yangu, mimba inakuja ananiambia na mimba yako. Yaani nilipopiga mahesabu nikaona kama sio ya kwangu, kwa sababu kuna kipindi alikuwa ananinyima mazingira yetu. Wenyewe mnaelewa. Alikuwa ananinyima. Lakini sasa mimi baadaye nikasema hebu ngoja tu nikubali, kwa sababu si unajua tena ukishakaa na mwanamke nini, unajua zile nikubali. Lakini sasa hapa kwa picha kama ili hapa, yani inavyoonekana alichokifanya, anajua mimi na depression ya nyumbani, kwamba nyumbani nitashtuka na mshtuko. Sio? Kwa hiyo nimerudi nyumbani, yes sijamkuta, anataka nitengenezee mimi picha, anipigie hata simu au ajifanye tu kwamba ameenda mbali, ili mradi hili jambo lisifanyaje, lisionekane kwamba yupo kwa mwanaume. Tunavyoamua kuachana, tuachane tu kistaarabu. Mimi nairekodi hii video, shemeji yenu mtamtumia, nadhani mnamjua. Sijui unanielewa. Mtamtumia yule yule mliyemuona kwenye ile episode ile ya nyuma hapo, mwenye gubu aliyekuwa ananyoshesha vyombo, mtamtumia, sawa? Mwambieni kwamba hivi mimi nashindwa ku move on kwa sababu nampenda. Sio? Na nyinyi kama nyinyi ndugu zangu ni, hebu nyinyi mnishauri nifanye nini, kwa sababu haya sio maisha. Sijui unanielewa. Na dakika za mwisho mtakuja kunikosa ndugu yenu. Juzi kuna tukio kalifanya hapo, mimi sijawaambia. Sijui unanielewa hapo. Mimi nimeamka zangu asubuhi nini kama kawaida, naosha osha vyombo na nini hivi na hivi, kaja bi mkubwa bwana. Sawa, katika kuingia bi mkubwa pale akajifanyia anaumwa. Ile picha nilifurahi sana alivyofanya vile, kwa sababu unajua mzazi wa kike akishaona mtoto wake nafanya mambo kama mazingira yale pale, naosha vyombo sijui nafanyaje na kopa ukama. Akajifanya kama anaumwa, bi mkubwa akajua kama anafanyaje, yani kama namsaidia mke wangu kweli. Mimi katika kuendelea endelea akaingia ndani chumbani anaongea na simu, ndio Eliboy anaendelea kuosha vyombo. Bi mkubwa anasikia sasa, yani unajua ni vitu fulani hivi ambavyo vinaingiliana, afu mimi mwisho wa siku sivielewi. Kwa hiyo naombeni mniachie comment hapo chini. Nifanyaje na ushemeji yenu? Kama kumwacha mimi kumwacha nashindwa, hebu nipeni ushauri nyinyi watu mlioenda Cuba. Nimesoma Cuba. Hapa ninavyokuambia hapa nipo na singlet tu, shati langu la ofisini nimelivua, sijui unanielewa. Nimeamua nitoke pembeni kwanza nije nirekodi hii video.
Niwajuze ndugu yangu kabla hajarudi. Kama akirudi nimpige nyinyi tu. Nikitaka nimpige mimi namdunda kisasa. Ili mradi kesho na kesho kutwa tuheshimiane.